Kitabu cha Ayubu au kipenda Yobu, sura yake ni 42, mstari wake ni wa 8, 9 na 10. Job chapter 42 verse 8, 9 and 10. Ni wakati wa himizo, mpendwa msikilizaji, mtazamaji, popote pale ulipo. Biblia inasema hivi: kwa hiyo chukueni mafahali saba na kondoo dume saba, mwende kwa mtumishi wangu Yobu, mkawatoe sadaka ya kuteketezwa kwa ajili yenu, naye mtumishi wangu Yobu atawaombeeni, nami nitaisikiliza sala yake na kuacha kuwatenda kulingana na upumbavu wenu, maana hamkusema ukweli juu yangu kama mtumishi wangu Yobu alivyofanya. Mstari wa 9, basi Elifazi Mtemani, Bildadi Mshua na Sofari Mnaamathi wakafanya kama Mwenyezi Mungu alivyowaambia. Mwenyezi Mungu akaipokea sala ya Yobu, na baada ya Yobu kuwaombea rafiki zake, Mwenyezi Mungu akamrudishia Yobu hali yake ya kwanza, alimpa maradufu ya yote aliyokuwa nayo hapo awali. Naam, napoangalia katika kifungu hiki, mpendwa msikilizaji, napata kutambua kwamba at times, mara nyingi huwa tunaweka siasa katika swala hili la kuombea. Unapata kwamba mtu anasema mimi naweza jiombea mwenyewe, mimi naweza fanya hivi, lakini napoangalia pale Mungu mwenyewe aliwaelekeza hao. Ukisoma katika mstari wa 8, wa 9 nitapata majina ya kina Elifazi na wote hao, akawaambia kwamba endeni kwa Yobu, nitasikia ombi lake. Kumaanisha kwamba kuna maombi, kuna vitu fulani, kuna njia fulani ambayo tunastahili kuomba, na kuna watu fulani ambao wakituombea kuna breakthrough fulani tutapata ambayo ni ya kipekee. Si kwamba hao watu wamekubalika mbele za Mungu zaidi, si kwamba sisi si wema mbele za Mungu, lakini vile Mungu amekusudia, kuna utaratibu wake. Ukisoma aliwaambia katika mstari wa 8 kwamba wachukue sadaka ya kuteketeza naye mtumishi waende waombe, na ndiposa Mungu atasikia maombi yao kupitia kwa Ayubu au kipenda Yobu. Mpendwa msikilizaji, wakati mwingi twafika mahali twasumbua na mambo mengi, unajiuliza mbona mchungaji aniwekelee mkono, hata mimi si nimeokoka, mbona yeye aniombee? Lakini hata Biblia inasema kwamba kuna mmoja mgonjwa kati yenu, wazee achukue wazee waende waanoint, wampake mafuta. Mbona wazee wa kanisa? Mbona hawakusema achukue yule ambaye ni kijana, kiongozi wa vijana, aenda aombe? Biblia inasema hivi, kuna taratibu za kibibilia. Kuna kitu fulani huenda hujakipata kwa sababu kuna ombi fulani tu walihitaji kutoka kwa mzazi wako. Wengi wetu tulifika mahali tukakataliwa na wazazi wetu. Mwingine labda baba akakataa, mama akafika mahali akakuwa na ile hakukujikubali kwamba ni mjamzito, kwa sababu labda alifikiria ameshatosheka na watoto, lakini ulizaliwa kwa kweli kwa mama yako ama kwa wazazi wako ilikuwa ni kibahati mbaya, lakini kwa Mungu wewe si bahati mbaya. Huenda walifika mahali wakakukataa, na ukafika mahali ukaona kweli, ukafeel huko kukataliwa, mpaka unasikia kuchukia mzazi wako, unasikia wacha nikwambie, hata kama alihisi kukataa, hakukuua, angekuua ungekuwepo. Kwa hivyo wacha kumchukia, wacha kuona tu the negative side, kuna that positive side of it. Na wacha nikwambie, unapoendelea kumchukia, kumwongea vibaya, kutomsupport, unaacha anahangaika na wewe una mali, wacha nikwambie, kuna vitu tu katika maisha ili uvipate unahitaji baraka kutoka kwa wazazi wako. Do you know why? Mtu unapotaka kuoa inafika mahali ambapo unaambiwa uende uongee na wazazi, mkubaliane, unaenda hata kama si kulipa mahari yote, enda ongea na wazazi wa msichana. Ni kwa nini? Kwa sababu unahitaji baraka kutoka kwa hao wazazi. Lakini unapofika mahali tunakuwa, unajua, tunafika mahali naona hapana, hawa wazazi hata hawakumlea msichana dota yao, mimi ndio nimemsomesha. You still need blessings from them. Kwa hivyo tunahitaji baraka za wazazi wetu. Wewe unaishi hapa Nairobi, unaishi Kisumu, unaishi Mombasa, Eldoret, Nakuru, miji yote na maeneo yote ya town. Unakula vizuri mpaka unatupa, hivyo, lakini wazazi wako wanahangaika kule village. Kuna baraka ambazo unahitaji kutoka kwao, kuna uwezekano usizipate. Tunakaa vizuri. Nakumbuka kuna mmoja alifika mahali akasema, "Ai, mbona sisi tuishi kwa nyumba nzuri na nyumba ya Mungu iko katika hali kama hii?" Wengine wetu hata hatufikiri kama huyo mtumishi wa Mungu. Tufika mahali tunaona hapana, tukae vizuri. Pastor yafaa ishi akikaa akitembea mguu, haifai akuwe na gari. Ndiposa ukiona pastor amenawiri inakuwa ni story, watu wanaongea kwa sababu tuamini kwamba pastor kwa sababu anaamini haifai akuwe aishi vizuri. Si tabia njema.
Lakini kazi tu ni kuongea kinyume nao. Let me tell you, the anointing you don't respect haitakuwa na umuhimu kwako. Sisemi tu kuheshimu anointing ni kumpatia pesa. Do you know, unaweza enda kwake upate ni mgonjwa, na wakati unapata ni mgonjwa unamfulia nguo, that is enough service. Ukipata kwamba hajisi, unaweza mpikia, amua wacha leo nikuklinie nyumba. Si kwamba lazima kuwe mgonjwa, unaweza amua tu namtembelea, alafu especially wakati si wakati kama huwa COVID-19, lakini hata saa kama hii ukienda pale, of course mta keep social distance, unafanya vitu ambavyo vinakubalika. Enda muoshee gari kama nalo, mlimie shamba kama na shamba. Kwa hivyo si unafika mahali the anointing you don't respect haitakuwa na umuhimu kwako. Kwa hivyo kuna watu tu Mungu ameweka in your life, na hawa wakikunenea baraka ni na namkumbuka bishop mmoja akisema kwamba walienda pahali kuhubiri, na walipoenda pahali kuhubiri wakawa wahubiri wawili. Kwa hivyo yeye akawa anaomba mchana, anaomba Mungu akapate kumpaka zaidi ahubiri, miujiza ifanyike. Na kuna mwenye alikuwa anahubiri naye, yeye amelala kwa simu ana chat anafanya nini, akashindwa huyu hajui tumekuja katika battlefield. Lakini la ajabu ni kwamba walipoenda kuhubiri, huyu mchungaji anasema kwamba yeye aliposimama akahubiri na kweli neno likakuwa na breakthrough. Lakini yule ambaye alikuwa na chat na nini akasimama, aliposimama tu hivi akisema hallelujah, uwepo ukajaa. Akisema in Jesus name, kuna watu wameweza kupiga nduru, mapepo zinatoka. Akashindwa Mungu, hau huyu mwenye alikuwa na chat ndiye, lakini Mungu of course aliuliza akajiuliza, akashindwa, Mungu mbona uko unfair? Mungu akamwambia no, huyu katika lineage yake alikuwa na ameshapiganiwa vita na wazazi wake, kwa hivyo ako sawa, lakini kuna wengine ambao mm-mm. Kwa hivyo Mungu hutumia watu vitofauti na sababu tofauti. Mbona niseme haya yote, mpendwa msikilizaji? Usije ukadharau yeyote, jua kwamba Mungu ana kusudi njema na kila mmoja wetu. Kwa hivyo vile atakavyokutumia sio vile atatumia yule mwingine. Kwa hivyo jua kwamba kuna mtu ameweka katika maisha yako na kusudi fulani, usije ukamdharau. Labda ni ombi tu la mchungaji wako, ombi tu la mzazi wako, baraka tu kutoka kwa babu yako ambaye itabadilisha hali. Usije ukawadharau. Sisemi kwamba uende ufanye vitu kichorachora, kinyume na maandiko, lakini wacha tumwamini Mungu na tuheshimu watu wote. Baba, nakushukuru kwa neno la leo, tusaidie tuenende kwa njia zako, maana wewe ni Mungu mkuu. Baba, may you connect us to the right people in Jesus name. Amen. Amen.